Sinema.
Ah, wewe nawe utakuwa ujala wewe. Sasa ungepiga simu tu huko huko mwanangu nikutumie ule. Shika hela hii.
Shida sio hela kaka. Mimi akili yangu haiko sawa kabisa yani. Mimi nimeua kaka. Ah.
Umeua?
Kaka. Sala hapumui, ahemi, kila ninachokifanya kwake haongei.
Tuliza kwanza mapepe. Umemwangalia mara mbili mara tatu?
Ndio. Nimemwangalia kaka, lakini haongei, hafanyi chochote kile. Yaani hata sielewi kaka.
Sikiliza sasa, acha mapepe. Tulia. Jambo zito hilo. Kita mapepe tu umeumia. Sikiliza, cha kufanya mtu ni tukamkague. Hem, tulia basi, tuliza mawenge basi. Wewe wa kiume ujue. Hem, twende tukamuone.
Sawa.
Uzi. Wa Faki. Ah. Ndugu yangu nakukimbilia au ndo usiku na kwa yani basi huwa unatembea kwa umakini kwanza. Sasa mimi nilikuwa nakuja nyumbani kwako, afadhali tumekutana hapa.
Ndio.
Na jambo kubwa ndugu yangu, nimekaa nimefikiria, nimetafakari yale maneno ya mzee, yani babu yako, yameniingia akilini. Kwa hiyo sasa hivi nataka nifanye maamuzi.
Kwa hiyo wewe umefikiria maamuzi gani?
Maamuzi ambayo nimeamua mimi, kesho alfajiri nataka nitoke hapa niingie mkoani. Yaani iwezekane isiwezekane, vyovyote vile. Kwa sababu kila nikikaa nikiangalia naona bado uzito uko pale pale. Na maneno ya wazee unajua ni dawa. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo nataka niondoke.
Ah, vizuri, kwa sababu katika maamuzi ya busara ambayo umeyatumia, basi hili ni amuzi bora kuliko maamuzi yote. Mimi naafikiana na maamuzi hayo uliyochukua, kwa sababu ni maamuzi sahihi. Ni vitu vinavyokutesa, lazima utafute ufumbuzi wake, na kwa kuwa ufumbuzi umeupata, ni vyema tu kufanyia kazi.
Ila sasa ndugu yangu, shida moja. Nimekamilisha nauli kila kitu, lakini unajua lazima mtu uwe na akiba. Sina akiba hata shilingi 10. Yaani na hela tu ya nauli basi.
Ah, usijali, mimi najua hili limetokea kama msiba tu, halina maandalizi yoyote yale. Hivi wewe unaenda hivi au unaenda hivi? Rudi.
Mimi tena kwa sababu tena hapa sirudi kwako. Ndio nimeshakutana na wewe, nimeshalimaliza hili jambo. Hapa nataka nirudi zangu nyumbani sasa nikapange vitu vyangu kama nguo mbili tatu niweke tu kwenye begi. Hapa niondoke tena stendi kuu. Yaani bora niende nikakeshe pale. Unajua magari ya nyumbani kwetu ni shida sana.
Basi sawa, mimi hapa sina keshi. Kwa kuwa sina keshi, kuna kiasi kidogo ninacho kwenye simu nitakutumia.
Ila sasa ndugu yangu, kitu kimoja cha msingi. Usiache kwenda kunipitia pitia pale geto kwangu kuangalia angalia mazingira. Si unajua tena simwachi mtu pale.
Ilo wewe usijali. Yaani wewe ni kaka yangu na kila kitu unachofanya niko nyuma yako.
Basi poa.
Poa poa basi.
Hapo.
Uzi.
Mbona umemfunika sasa?
Amekufa yule.
Amekufa?
Oa. Mwacha mapepe basi. Nani anajua hii issue?
Hakuna mwingine yoyote zaidi yako. Ila nahisi dada yake huenda akawa anajua kama yupo kwangu.
Usijali, hilo ni swala dogo tunalisolve hilo. Hapa cha kufanywa hapo. Tunatakiwa tukamzike huyo.
Kumzika tena? Hapana. Yaani tumzike, tunamzikaje sasa?
Acha mapepe bwana. Samiri, wewe si unaniamini mimi? Sasa huyu hataki kukaa hapa, kesi hapa. Ugali na maharage ni mtamu ukiwa uraiani, sio mchongo ndugu yangu. Huyu tukamzike tupoteze ushahidi. Mimi nakusupport au ukizingua mimi nakuacha kweli.
Sawa. Twende. Twende, tunachelewa, twende.
Mimi nimekuja hapa nia na madhumuni kuja kumuulizia Kachumbari. Maana toka nimerudi safari yangu sijamuona pale nyumbani na nimezoea kumuona mara kwa mara.
Kachumbari alitoka, lakini alienda nyumbani kwao mara moja tu. Kuna tatizo kidogo kwao lilitokea, kwao alikuwa ameenda kulisolve, na kwa sasa naamini ameshakaa sawa. Kwa muda wote ule anaweza akarudi.
Una uhakika au unanipa moyo tu? Maana unajua mtu ambaye mmezoeana kuonana mara kwa mara akiwa akiondoka tu ghafla, huwaga kuna vitu lazima vipungue.
Kawaida, si unajua majirani vile mmekaa wenyewe mmezoeana. Lazima umisi.
Unajua nini Serata? Kiukweli nampenda sana Kachumbari, na ndio maana hata akiwa mbali na mimi huwaga najisikia ovyo kabisa.
Sawa. Mimi naamini akirudi mambo yatakuwa sawa, na kama tu utamwambia hisia zako, naamini atakuelewa. Wala hata usijali.
Una uhakika?
Amna, ni kweli. Ni kweli kabisa, sio kwamba tu nakupa moyo, ni kweli.
Mazoea yana taabu, kwa hiyo huwaga napata taabu, na ndio maana nikaona bora nije nimuulizie kwako, lakini kama ameondoka na atarudi, basi nashukuru kwa hilo.
Sawa.
Vipi? Piga kazi tuondoke kaka.
Umeona?
Nini?
Ametikisika huyo.
Ametikisika?
Uzi, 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 Uzi.
Za saizi shemeji.
Safi.
Mpenzi, huu ni jirani yangu, ni shemeji yangu pia anaitwa Faki.
Niambie. Ah, okay. Mambo vipi?
Fresh.
Mapenzi yanaumiza, naumiza.
Mapenzi yanaumiza. Mapenzi yanaumiza, yanaumiza. Mapenzi yanaumiza. Oh, Uzi.
Ashley, kwanza nikushukuru kwa wito wangu kukubali. Ila nimekuita kwa jambo moja tu. Naomba uniambie, usinifiche chochote kuhusu rafiki yako Salha. Unafahamu sehemu aliyopo Salha?
Salha? Hapana dada.
Wewe ni rafiki yake na uko naye muda mrefu sana. Kwa nikuombe kitu, naomba usinifiche chochote kile unachokijua juu ya Salha.
Dada, kumbe Salha hayupo nyumbani kwake? Mbona mimi nafahamu yupo kwa mumewe jamani.
Yaani mpaka nakwambia hivyo, kwa mumewe hayupo.
Hayupo?
Ndio. Ndio maana nimekuita hapa ili uniambie, usinifiche. Kama unajua ukweli wowote niambie, ili moyo wangu upate kutulia. Kwa sababu mume wake ananisumbua sana, ananipigia simu sana. Mimi nashindwa kumwambia ukweli kwa sababu sijui Salha sehemu aliyopo. Naomba unisaidie, kwa sababu mimi niliongea naye akaniambia kuna sehemu yupo. Sasa nikajua wewe kama rafiki yake lazima utakuwa unajua. Naomba uniambie kama unamfahamu huyo mwanaume, angalau unipeleke, sababu nasumbuka sana na simu za mume wake.
Dada, ninachofahamu kuhusu Salha, ukiacha mumewe, kuna mwanaume yupo naye, na huyo mwanaume anaitwa Samir, ila sifahamu kama ni kweli yupo huko au kuna sehemu nyingine yupo.
Sasa nimepata matumaini na imani utanipeleka. Nashukuru sana mdogo wangu.
Dada, lakini mimi sipafahamu.
Usijali Ashley, nitajua cha kufanya. Kuwa na amani.
Mwashinge, unajua akili yangu bado iko sawa. Jana wakati narudi nyumbani nimemkuta Salha hayuko tena ndani.
Mkuta tena akiwa ndani? Inakuwaje? Kwa sababu nakumbuka kama tulivyoenda kumzika pale, tuliwacha mwili pale pale tulivyoshindwa kumfukia tukakimbia. Inakuwaje tena unamkuta ndani?
Mimi mwenyewe nilijiuliza sana mpaka nikakosa ujasiri wa kuendelea kubaki pale. Hapa ninavyokuambia sijalala nyumbani kabisa yani. Yaani nafungua mlango narudi ndani, naangalia kitandani, namkuta Salha kalala pale pale tulipomtoa.
Sasa ndugu yangu ikishakuwa kisanga, ukisikia kisanga ndo iko. Hapo mwana ndugu yangu bwana, mimi hapo msaada tena mwanangu hapo mimi sina. Cha kukusaidia tu mimi hapa cha kufanya, mimi ni kukaa kimya, nafunga mdomo.
Ah, kaka. Sawa. Wewe utakaa kimya utasema. Lakini mimi nitabakia vipi sasa? Hivi unafikiri mimi nitakuwaje? Unafikiri mimi ule msala na ufanyaje?
Ah, ndugu yangu, mimi sitaki tena matatizo. Naweza nikaingia kwenye msala ambao nihusu. Mimi nishakusaidia mpaka hapo unatosha bwana. Ah.
Mwashinge, wewe mimi ndugu yangu bwana. Hebu fikiria kwanza unanisaidiaje, unaniachaje hivyo? Nisaidie bwana kaka.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata sasa hivi tukienda mwili tunakuta pale pale?
Yupo, mimi nakwambia haki ya Mungu nakwambia yupo.
Hebu twende tukaangalie.
Sailata rafiki yangu. Huyu anaitwa Sahil. Ni shemeji yako. Nimetoka naye huko nilipokuwepo. Kwa umheshimu, umzingatie kama unavyonizingatia mimi, umjali kama unavyonijali mimi. Yaani huyu ndio future husband. Ukisikia future husband ndio huyu. Sweetheart, huyu ni rafiki yangu anaitwa Sailata. Udugu wangu wa faida. Yaani yeye ndio ndugu yangu katika huu mji wote. Sina ndugu, sina rafiki zaidi ya yeye. Shida yangu mimi, shida yake.
Siri zangu mimi, siri zake. Yaani hata litokee jambo kubwa kiasi gani, yeye ndo mtu wa kwanza kupewa taarifa.
Okay.
Karibu shemeji.
Asante sana shemeji. Jina lako nilikuwa nalisikia sikia tu. Yaani nimefurahi leo kukuona. Niko naye mdogo wako. Kiukweli nampenda sana.
Kachumbari, hongera sana rafiki yangu. Naona kabisa umeukimbia upweke. Na umejua kuchagua.
Sio shida zangu. Yaani nachagua vitu vinavyoendana na umri wangu. Nachagua vitu vinavyoendana na sura yangu. Yaani ni kama mshono na umbo. Mimi maisha ya ubachela yameshanishinda. Kwa hiyo nimeamua bora tu niingie kwenye mahusiano. Kwa sasa hivi siko single. Yale madili madili yetu yale, achana nayo. Sweetheart.
Sawa. Basi ngoja nikampikie shemeji ugali chap chap ili muweze kula.
Wewe, mbona kama bado upo kwenye ndoto za jana? Mwanaume wangu alagi ugali. Yaani sio vyakula vyake, ana allergy nao. Nataka mume wangu atoke chunusi. Bibi tafadhali. Hatuwezi kula vyakula vya hovyo hivyo, vyakula vya kimaskini. Au sisi tunakosea?
Ana maneno sana mdogo wako. Aisee, nimemzoea.
Unajua inanishangaza sana. Ni siku kadhaa sasa zimepita. Mbona hata mwili wa mnuki na haubadiliki kwa chochote kile? Aliyakuwa sio kawaida ya mwili wa mwanadamu.
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kabisa. Hapa nilipo nimekaa, lakini moyo wangu haupo hapa kabisa yani. Mpaka naogopa kaka.
Mimi nahisi hapa kuna tatizo hapa. Lazima kutakuwa kuna mkono wa mtu.
Mkono wa mtu? Mbona sijakuelewa? Unamaanisha nini?
Mimi nahisi kuna mtu atakuwa amehusika kwa namna moja ama nyingine. Hapa itabidi lazima tukajihangaikia hapa.
Sawa. Mimi nimekuelewa.
Sawa, twende sasa hivi.
Toka uondoke hapa nyumbani nimepitia wakati mgumu sana. Nimemisi sana vituko vyako. Unajua mtu akiwa karibu yako afu akiondoka, lazima kuna baadhi ya vitu lazima utakuwa unavimisi sana. Nimemisi hivyo kutoka kwako. Nimemisi sana ucheshi wako. Nimemisi pia tabasamu lako. Kiukweli kabisa huwaga naumia nikikuona na huyu mwanaume. Nakupenda.
Faki, nilijitahidi kadri ya uwezo wangu kuonyesha hisia zangu kwako, lakini wewe ulikuwa huoni. Nilifanya kila njia, nilijipendekeza kwako kwa kila namna, lakini hukutaka kunionyesha chochote, yaani hukutaka kujidhihirishia kwangu kwamba mimi nakupenda, ila kwa kuniumiza uliamua kuchukua mwanamke na kumuingiza.
Hapana Kachumbari. Mimi ninachokiamini kwamba upendo wa kweli hauwezi kufutika. Kama ulikuwa unanipenda, basi mpaka sasa hivi bado unanipenda. Kwa nini usisahau hayo yaliyopita, afu tukaangalia haya ambayo yanayokuja sasa hivi?
Umeshachelewa Faki. Nilikupenda sana, lakini huyu niliokuwa naye sasa hivi nampenda zaidi hata nilivyokuwa nakupenda wewe, na sioni njia yoyote ya kusema naweza nikamsaliti.
Sweetie,
Yes baby.
njoo basi.
Oh, Uzi, Uzi.
Ulikuwa unaongea kitu gani yule jamaa pale?
Sweetheart, tulikuwa tunaongelea masuala tu ya nyumba. Hamna kingine cha ziada.
Umenikosea sana. Unajua umeniacha ndani. Alafu umeenda kukaa na yule jamaa hapa unapiga naye story bila hata kufikiria, na umeridhika kabisa kachumbari. Hivi unafikiri mimi najisikiaje?
Nimekosa sweetheart, naomba unisamehe. Lakini tulikuwa tuzungumzi kitu kibaya. Alikuwa ananielezea tu jinsi nilivyoondoka na mazingira yalivyokuwa yanaendelea. Mimi ndo nilikuwa mtu wa kusimamia hapa na angalia mazingira ya hapa, usafi wote nini. Kwa hiyo alikuwa tu ananielezea kuhusu hivyo vitu, lakini hatujaongelea kitu kibaya mpenzi.
Hivi kwa mfano kama ningekuwa mimi nimekuacha wewe ndani, alafu natoka nje unanikuta mimi nimekaa na mwanamke, alafu tumekaa kama vile, wewe ungejisikiaje?
Ningejisikia vibaya. Nimekosa babangu na unisamehe. Haitajirudia kwa namna yoyote ile.
Sawa, mimi nimekusamehe, lakini usije ukarudia tena.
Siwezi nikarudia, si nimeshakuahidi hilo.
Kachumbari, unajua wewe ni mwanamke ambaye umekuja kufanikiwa kuteka moyo wangu. Siwezi kabisa kuruhusu adui anakuja kuingilia katika mapenzi yangu. Nakupenda sana Kachumbari. Usijaribu kucheza na moyo wangu basi.
Shemegi, nimekuja kumuona mke wangu. Maana nampigia simu yake haipatikani. Hata wewe nakupigia simu yako pia haipatikani.
Shemeji yangu, hapa nilipo naumwa sana kichwa. Hata hivyo simu ya mdogo wangu imezima chaji pamoja na kwangu. Hata hivyo umeme hapa unasumbua sana. Na pia nimemwagiza kwenye vikoba nipelekee pesa. Ila achelewi kurudi shemeji yangu.
Basi sawa. Akija mwambie anipigie.
Kwani shemeji una haraka sana? Ungemsubiri subiri tu.
Amna, madali ni mzima. Afu na mimi nina mambo yangu mengi ya kufanya sasa hivi. Nitaongea naye kwenye simu.
Ila nitajitahidi nichukue simu nipeleke kwenye banda la simu pale wakachajishe. Alafu akija nitamwambia kupigia shemeji yangu.
Okay, sawa.
Haya shemeji, karibu.
Haya.
Usijali eh.
Okay.
No reform, no election. No reform, no election. Oktoba tunatiki ya miamali, ya miamali. Down, down, down. Shuka chini, shuka chini, shuka chini. Down, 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 down. Nacheka kwa dharau. Ha, ha, ha.
Wa mganga, hiyo ngoma Harmonize hiyo.
Ya Feitoto. Sasa hapa nilikuwa naongea na mizimu yangu. Na mizimu yangu imenieleza kabisa nyie tena bwana una jambo kubwa la kusumbua. Hani jambo lako ni kubwa kuliko hata deni la taifa. Nao kijana, Mungu akujalie wewe ni jasiri. Ko nipo tayari kuwasikiliza shida zenu.
Wewe sikia bwana, hebu zungumza shida yako usaidiwe. Nini sasa unaanza kujing'ata ng'ata? Wewe vipi wewe?
Mganga, ni kweli mimi nina matatizo. Kuna mwanamke amefariki chumbani kwangu, alafu ni mke wa mtu.
Endelea kubonga bonga bonga na kusikia bonga.
Sawa, lakini tulipoenda kumzika, ghafla rudi nyumbani tumemkuta tena yuko ndani. Sasa hatujui shida ni nini, kwamba kuna kitu gani kinaendelea hapa.
Hilo ni tatizo dogo sana kwa sisi watu ambao tumejaliwa haya mambo, hilo tatizo dogo sana. Na huyo mwanamke hajafa, Ni michezo michezo tu. Sasa katika hiyo michezo michezo, nataka nami niwaoneshe kwamba na mimi nina michezo michezo. Kuna dawa nitawapatia. Hiyo dawa ina masharti. Dawa yenyewe ndo hii hapa. Dawa yenyewe ndo hii hapa. Nikupatie.
Ah, sikiliza mganga bwana. Hiyo dawa huwezi kumpa huyo mzembe mzembe bwana. Nipatie mimi.
Umekosa imani wacha, tunashindwa aminiana.
Sasa sikilizeni, hii dawa masharti yake ni moja tu. Unatakiwa uitie kwenye maji, halafu uende bafuni ukaoge saa 6 usiku. Zeni anaooga hiyo dawa anatakiwa kamwingilie huyo mwanamke, na uwezi ukawa wewe, kwa sababu wewe ni 32, huyu ni 45 mikazo, kidume ana roho ya kupambana.
Mganga, ina maana yani huyu akamuingilia mpenzi wangu?
Acha tamaa, kizuri kula na mwenzako. Ushajitolea kusaidia na lazima akusaidie.
Amna bwana.
Wasikiliza wewe. Wewe si umetaka msaada? Tulia usaidiwe. Wewe si umebananga mwenyewe.
Mnaweza mkaondoka. Nani? Oya. Mkono mtupwi au tupwi, tupa hia. Mizimu ina njaa, unga baba, mahindi yamepanda bei.
Oa ni aje? Niambie. Kama kawaida.
Fresh.
Naona huku umetulia mzee baba. Ah, unajua nilikuwa nimetulia zangu ndani humo. Nimeona sielewi, nimeona bora hata nitoke hapa. Unajua watu wa kike ukishakuwa uko nao ndani tena muda wote anakuganda kama ruba. Mara akutekenye hapa, mara akushike hapa. Wewe unakuta ni muda wote anaendekeza mapenzi tu wanawake. Si unajua akili zao.
Sasa hivi kuna mahusiano gani kati michezo anayopenda na kuja kunihadisia mimi?
Hamna, unajua wewe mwanaume mwenzangu bwana. Mimi nimejisikia naboeka sana mwandani. Kwa bora nikae hapa kwa sababu ni jirani yangu. Tupige hata story mbili za hapa na pale. Nipate na mimi wenyeji. Ili tuzidi kufahamiana zaidi. Kiukweli hawa wanawake si watu wa kuandafia sana. Si unaelewa? Kwa ndo mwanangu, au unataka kuniacha mkono?
Unajua nini? Mimi sio mtu wa story kihivyo. Unajua mimi ni mtu ambaye nakitoka asubuhi, sasa sinaga ile mambo ya ushikaji shikaji sana. Kwa naweza hata nikakupotezea tu muda.
Ah, okay. Sio mbaya. Kama ndio mwanangu, yani sikufichi. Sababu unaona demu wangu mwenyewe. Ah, kipengele sana. Huyu. Ai ai ai. Yule mtu anapenda show. Mtu anapenda mapenzi muda wote. Yaani mtu kiasi kwamba yani sikufichi. Yaani sijisifii. Lakini katika na wanawake ambao nimebahatika, huyu demu kiboko. Yaani demu anajua jinsi ya kucheza na engo. Unajua engo?
Sawa. Ila kuna mtu hapa nilikuwa namsubiria ndo kanitumia message hapa. Kwa hiyo baadaye.
Mapenzi yanaumiza, naumiza, mapenzi yanaumiza, Mapenzi yanaumiza, yanaumiza.
Serata, anachonifanyia shoga yako sio kitu kizuri na wala hakipendezi katika jamii. Mimi najua wewe ni mtu mzima na unajua kabisa mapenzi yanavyouma. Mapenzi yanauma sana. Kiukweli kabisa mdogo wako ananienjoy sana. Sawa, kaamua kufanya hicho alichofanya, lakini sio kunionyesha mbele yangu. Mara mwanaume wake anatoka, oh sijui mpenzi wangu anataka, si mara mpenzi wangu sijui niamshika hapa na hapa. Hivi hizi zinakuwaje?
Sawa, nimekuelewa. Nitajaribu kuongea naye, Lakini naamini kama ungelimwambia mapema ukweli, msingefikia huku leo. Ni wewe tu kujichelewesha kwako. Lakini nitajaribu kuongea naye.
Mimi kitu kimoja tu ambacho nataka nikuambie cha mwisho. Kama inashindikana mimi kuwa naye Kachumbari, basi naomba visa visa vipungue, maana hasira yangu mimi naijua mwenyewe. Naweza nikaja hata nikamuumiza yule mshikaji kwa kumpasua na chupa.
Mimi naona kama unaenda kufika mbali Faki. Sidhani kama hili jambo linatakiwa kufika huko ambapo unalipeleka. Mimi nitaongea naye. Lakini kama unavyojua, mapenzi yana nguvu kubwa sana. Sijajua anampenda kiasi gani. Lakini ikitokea akaelewa, basi nitakujulisha.
Sawa.
Ashley, yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa sana. Nimepigwa na kitu kizito. Shemeji yangu amekuja leo nyumbani kumuulizia mke wake. Nimeongea ninavyojua mimi, nimempa uongo uongo hadi akanielewa akaondoka. Kwa hiyo naomba uniambie, Salha yuko wapi?
Dada, mimi sipafahamu anapokaa Salha.
Ashley, naomba unisaidie huu mzigo, ni mzito sana kwangu. Wewe usiogope. Niambie tu sehemu aliyopo, kama ni kwa mwanaume wake ni wapi, nielekeze au nipeleke twende, ili niepuke haya matatizo mdogo wangu.
Dada, mbona nipo wakati mgumu?
Labda nikuahidi kitu kimoja, maana una wasiwasi sana, nikutoe hofu. Jinsi ninavyomtunzia siri mdogo wangu mimi sasa, ndivyo nitakavyokutunzia wewe. Sitomwambia mtu yeyote yule. Niamini, naomba unipeleke tu, tena usinifikishe mpaka pale. Niambie tu nyumba ile pale, mimi nitafika, nitaingia.
Sawa dada, mimi nitakupeleka tu anapoishi Samiri, lakini sina uhakika kama Salha hayupo huko, na pia nitakuonyesha tu nyumba, afu mimi sitoweza kufika, maana nisije nikaharibu.
Naomba unipeleke tu mdogo wangu.
Sawa, twende.
Mimi sijui nina nuksi gani. Kila ninachokifanya kwangu mimi ni kibaya tu. Hakuna chochote ninachokifanya kwangu kikawa msaada.
Sikiliza ndugu yangu, huu sio wakati wa kupagawa. Yaani ni wakati wa kukaza. Yaani tunatakiwa tukaze kweli kweli. Yaani tukilegeza tu tumeumia. Unajua kwanza huu msala ujue. Alafu kileta mapepe tutakuja tupotee kizembe zembe tu. Ndio maana toka mwanzo mimi nilikuwa nataka nikutupe, yani huu msala nilikuwa siutaki. Wewe kwa nani?
Sijajua. Nani?
Njema.
Dadake.
Tulia, tulia basi, acha mapepe tu. Vipi mbona tafala? Takuumiza mimi. Tulia hapo hapo, mimi nabonga naye.
Habari yako?
Salamu. Karibu.
Asante. Hapa ndo kwa kina Samiri?
Ndio hapa.
Samani, nilikuwa namuulizia mdogo wangu Salha, sijui mmemkuta.
Yupo ila akapumzika kidogo. Karibu ndani.
Asante. Salha yuko wapi?
Salha yupo sawa tu, amepumzika pale.
Mbona amemfunika hivyo?
Sisi tulitoka tulienda kumchukulia kitu dukani. Kwa hiyo kipindi tunarudi tukamkuta kidogo hali yake haiko sawa. Ndio tukamwacha kwanza apumzike. Ndio maana tumemfunika vile.
Jamani, niambie kama kuna chochote kimemkuta. Kwa nini mmeweka katika hali kama hiyo jamani? Niambieni msiniongopee. Niambieni ukweli jamani. Na kama mnanichanganya. Hapana, mnaniongopea. Niambieni ukweli. Ah, nimpigie simu mjomba.
Uzi.
Siza Sairi, wewe ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo ninapokuwa nakuona unakosea, ni lazima nikueleweshe. Unajua Kachumbari ni mtoto wa kike. Ilitakiwa wewe ndio umhudumie yeye, sio Kachumbari aje akuhudumie wewe. Umeona? Sasa kuna vitu vingine unavifanya ndugu yangu, na unafanya kama ushamba inakuwa yani.
Sikia bro, nikwambie kitu. Mimi usinichukulie kihivyo. Alafu sitaki kujua undani wangu sana. Tumekutana juzi tu, umenielewa eh? Alafu mimi sio kwamba mimi napapatikia sana mademo. Wewe mwanangu, mimi na piskali nikikuonyesha wewe mwenyewe utatulia kama moja. Yule mimi kwangu sio mzuri. Haujui mimi nipo pale kwa ajili gani? Haujui mimi nimefuata kitu gani pale? Babu, sio yule tu, mimi na mademo kama wote. Lakini mimi naishi kwa ajili ya nini? Ni maslahi tu.
Kwa maslahi, si ndio?
Yeah.
Wewe ni mwanaume, alafu ni nguvu ya taifa. Haiwezekani unakaa eti mwanamke ndo anakuhudumia wewe. Unatakiwa wewe unafanya kazi ili umhudumie mwanamke. Uone aibu? Mwanamke mdogo kama yule anapambana, hujui pesa anapata wapi, eti anakuja kukuhudumia wewe. Wewe umekaa tu umelala, unasubiri asubuhi uamke, ujitambe kwa watu, sijui mwanamke hivi, mwanangu wewe ushamba tena uache hayo mambo unajua.
Hapa mjini kila mtu na nini? Na harakati zake. Sawa eh? Yaani basi wengine tunatumia sana akili kuliko nguvu. Akili container, nguvu kisoda. Umenielewa? Alafu sichokijua sio kwamba labda mimi Kachumbari mimi nampenda. Nikuchane kama mwanaume mwenzangu sasa. Si unataka kunijua kiundani? Mimi nipo naye kimaslahi tu. Sawa eh? Mimi jambo langu likitiki tu. Mimi napotea, huwezi kuniona tena mimi.
Sawa, ila mimi ni ushauri tu. Kama utaona mimi mbaya fresh, ila kuna siku yatakuja kukutokea, afu utakuja kunikumbuka na utakuja kuhitaji msaada wangu afu utaukosa. Mimi nakwambia.
Huyu jamaa vipi huyu? Kwani fuata sana kama hivi?
Kwanza nishukuru jambo moja kwa kuniletea marehemu wangu hapa ndani, mkijua kwamba mimi ndio kiongozi. Lakini pia kuna mtu mmoja ambao lazima naye apate haki yake kama mlengwa, namaanisha mume wa marehemu apate taarifa, naye ahusike, ajue nini kinachoendelea na tushiriki naye mwanzo hadi mwisho wa mazishi haya.
Yaani Jombi unafanya nini yani kwa mfano? Yaani huyu ameua afu ameingia hapa kindezi tu, anaingia hapa paka ndani nini, anakuja kukaa kwenye mkeka kwenye kikao, anaongea nini sasa?
Tambua yule anataka kustiriwa, anahitaji kuhifadhiwa, eh? Yuko mbele ya haki. Tukianza mizozo tunaharibu kila jambo.
Jomba, huyu anataka amalize kesi yake. Kisela sio kesi, mimi namalizana naye freshi tu. Huyu hawezi kuniulia mimi dada yangu afu aje akae hapa kwenye mkeka. Nisikilize mwanangu.
Usipaniki.
Nisikize kwa makini ujue. Hii lazima ulipie. Hii lazima ulipie ba mdogo. Ah, niache mjomba.
Bangi, mbona unakuwa hivyo? Unavuta bangi wewe? Yaani mkubwa anaongea afu unakuwa unambishia. Una akili timamu kweli wewe?
Ah, mimi navuta bangi, si ndio? Yaani uchungu wa dada yangu mimi hapa naongea hapa kwa sababu ya dada yangu, oh, mimi navuta bangi, si ndio?
Hebu subirini. Hatuzungumzii bangi, tunazungumzia kiumbe alichokuwa alokuwa ndani, anaheshimika vile vile, sio kwa kuwa amepotea alafu sisi tujadili mambo yasiyokuwa na maana, uanze tena ugomvi kumpiga bwana huyu, inakuwaje?
Fresh.
Naam.
Mjomba.
Umeamua.
Huyo asikupande kichwani. Fanya maamuzi kama mjomba.
No sweetheart, nilikuwa nawasiliana na rafiki yangu tu.
Ah, poa. Sasa mimi nataka nitoke kidogo nikashangae shangae mji kidogo.
Bwana, mbona mimi sioni umuhimu wa kwenda kuzuru huko mitaani? Yaani utakuwa unajicholesha, utaonekana ni mtu ambaye umekuja kutafuta wanawake na kusampuka sampuka huko, kwani watu watakukalili vibaya. Mimi sitaki bwana, usiende.
Sina maana hiyo. Na wala siwezi kufanya kama hivyo. Unajua muda mwingine kujichanganya pia kuna umuhimu wake. Mwisho wa siku unajua kupata tatizo hapa, sina rafiki na kuaje.
Mimi sioni hata umuhimu wa wewe kuwa na marafiki. Kwani mimi si rafiki yako? Mimi sikutoshelezi?
Kachumbari mpenzi wangu. Mimi najua una wivu sana. Na yote ni kwa sababu unanipenda. Lakini mbona mimi nakupenda zaidi? Kwa sababu wewe kwangu ni mtamu zaidi ya hiyo kachumbari yenyewe. Na kuheshimu, alafu najua thamani yako. Siwezi kufanya ujinga wa aina yoyote juu yako. Najivunia sana kuwa na wewe. Sikuwahi kupata mwanamke mtamu kama wewe. Jiamini basi my love.
Sawa, ila kuwa makini, jiangalie mwenyewe.
Sawa.
Kaka, mimi naona mpaka palipofikia hapa panatosha. Kama mwili tukishaleta nyumbani kwao hapa, kila kitu kishakuwa sawa. Sio tena sababu ya mimi kuendelea kukaa hapa. Mwanangu mimi hata nikimbie tu.
Unasemaje wewe? Yaani unikimbie uniachie mimi msala. Unataka kuniuzia kesi? Unataka kuniletea mavi au sio?
Kwa nguvu sasa watu wanakusikia huko ndani Mwashinge. Hebu fikiria mwanangu, mpaka sasa hivi je, mwili ushaingia hapa ndani. Sasa mimi nakaa nafanya nini hapa kaka? Sasa bwana niondoke, mwili ushafika kwa wenyewe watazika kaka.
Wewe nisikilize wewe. Wewe usiletee pigo hizo wewe. Umesikia wewe? Wewe tafsiri ya kunikimbia ina maana unataka kuniachia mimi msala. Yaani kesi zote zinijaie mimi. Mimi nikamatwe niende jela nikafungwe nikakutana manyapala kwa au sio? Yaani ungenichana toka mwanzo toka kule ambapo nilikuwa nakukazia sitaki kukusupport, ningekuelewa. Mimi ningekazia msimamo wangu ule ule kama bwana sikusaidii, sikusaidii. Yaani nimekusupport mpaka hapa tulipofika unataka kunikimbia mimi niende jela nikafungwe au sio? Nipotelee mbali. Sasa sikiliza, nimeshakustukia wewe. Sasa hivi mgunga, mgunge, mgunga, mgunge. Yaani unapotoa mguu mimi naweka, unapotoa mguu mimi naweka. Hapa wewe usije ukaniletea mambo ya kiboya wewe.
Poa. Fresh, mimi nimekuelewa. Nakuja basi, ngoja nikakojoe hapa.
Wewe unasemaje wewe? Wewe usiletee ushamba wewe, sawa? Nimeshakwambia ukitoa mguu mimi naweka. Ukitoa mguu mimi naweka. Yaani kama uko chooni tunakwenda wote. Twende huko chooni.
Hadi chooni.
Nimeshakwambia huko chooni tunakwenda wote.
Tumekosa imani wacha, tunashindwa aminiana kwa mambo yasona maana. Wacha oh, wacha oh, malumbano twalumbana, visa twachukiana.
Baba, nimekuita mahali hapa, kuna jambo la msingi sana. Nikaona si vyema nawe ukapata taarifa kwa tukio ambalo lilikuwa limetokea. Salha ameaga dunia.
Ameaga dunia?
Naam,
Inamaanisha
amefariki. Sasa nikaona si vyema kwa kuwa ni mkeo wa halali, nikakumbatia tu mimi bila mwenyewe muhusika, hata si sheria. Kwa hiyo baba, kikao hiki wewe na mimi au na sisi wote kwa ujumla, tunafanyaje juu ya kumstiri Salha au mkeo?
Mjomba, ninachokijua mimi, mke wangu ameniaga, anaenda kumuuguza dada yake. Kwa hiyo sina chingine ninachokijua.
Unajua baba, Mungu akipanga jambo huwa anapanga. Hata kwenye vitabu vya dini vimezungumzwa na Mungu ndo aliongea kwamba kunu nafsi dhaikatul mauti, kila nafsi roho itaonja mauti. Si yeye tu, bali hata wewe, mimi na mtu mwingine. Na kifo hakichaguliwi kwamba unaenda kufa wapi, ni siri ya Mungu mwanangu.
Mjomba, labda niongee hichi cha mwisho. Ninachokijua mimi, mke wangu hajafariki na naomba arudi nyumbani.
Shemeji, jaribu kumuelewa mjomba.
Umeona sasa mjomba? Mimi nilikwambia wale watu ni watumiwa, walitakiwa tu wakamatwe. Cha ajabu ni kwamba mjomba wewe umekuwa mkaidi, unasaidia watu ambao ni wahalifu. Sasa ona, mwenye mke wake ameshakataa, unafikiri unafanyaje?
Mwanangu, ukisema hivyo unapotea, kwa maana kila kitu kinakwenda na taratibu yake. Tutumie hekima, busara nzuri kabisa katika ulimwengu. Haraka haraka haina baraka.
Sasa mjomba, busara, hekima, unyenyekevu kwa watu ambao ni wahalifu. Wale tayari ni wahalifu mjomba, walitakiwa wale wakamatwe. Dada yangu nafikiri mimi atarudi.
Kange, unaongea maneno gani hayo? Huoni kama tuna matatizo? Unapoambia kitu na mkubwa jaribu kumuelewa.
Msilumbane. Mimi ndo kuona uchungu sana tena.
Shemeji huyo.
Niambie vipi?
Salama, sijui wewe.
Mimi sijambo, nashukuru Mungu.
Kachumbari yupo?
Nafikiri atakuwa yupo kwa sababu wakati natoka nilimwacha ndani.
Basi sawa, hamna shida.
Basi poa, baadaye basi.
Shemeji.
Natamani niseme, niseme, natamani nimwambie, nashindwa.
Yaani shemeji, usije ukanielewa vibaya.
Sikia nikwambie kitu sawa? Watu wazima hatuongei sana. Mimi nimeshakuelewa. Nini sasa? Ha? Au nimeelewa tofauti nicho ambacho nimekikusudia wewe? Basi poa, kama ni hivyo, baadaye basi. Kwani una matatizo gani wewe? Nashindwa kukuelewa najua. Yaani mimi sipendi kabisa mtu wa design kama hizo. Mimi napenda mtu ambaye anajiamini. Kuwa huru basi, kwani shida iko wapi?
Sio hapa. Hapa naogopa. Bora nyumbani.
Kwa hiyo tatizo ni hilo tu. Sasa ungezungumza basi mpaka unakuja kunitoa kwenye mood, mkata upepo unajua. Ha? Mimi nimekuelewa vile vile. Yaani hivyo ndio vitu vyangu mimi. Yaani wewe una mambo yangu yani. Si unaelewa? Basi sawa, tuondoke basi.
Nashindwa. Nataka nimpende, anipende, nipendane na yeye. Natamani niseme, niseme, natamani nimwambie, nimwambie. Uzi.
Mwanangu, nimemfuateni mimi hapa, nina safari ya kwenda kumuona mume wa marehemu. Nende nikamzungumzie jinsi gani ya kumstiri, yani tushiriki wote kwa pamoja. Lakini kabla ya hayo, je, hamjamfanyia kitu chochote yule marehemu? Namaanisha kwamba kipigo, aidha amekula kitu fulani kilichokuwa ndani yake kina sumu kama chakula au sumu yenyewe, kumfanyia kitu chochote kile kilichokuwa kibaya cha kumwathiri mpaka amefikia hatua ile.
Kiukweli mjomba, hakuna kitu kama hicho, kwa sababu labda hili jambo lingetokea akiwa huyu peke yake tungemuhisi vibaya, lakini nakumbuka huyu bibi alikuja akatukuta mimi na ndugu yangu tuko ndani.
Na alivyokuja tukamkaribisha vizuri, akaketi tukapiga stori mbili tatu, akasema najisikia njaa. Kwa mimi na ndugu yangu tulitoka kwenda magengeni kwa ajili ya kutafuta chochote kitu. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya tukakuta alichokiagiza alichokitaka yeye tulikosa. Kwa hivyo tukafanya safari ya kurudi kwenda kumuuliza kitu gani kingine anaweza katumia. Lakini tulivyorudi tulikuta hali tofauti. Tulimkuta amejinyosha kwenye kitanda, hali ambayo sisi wenyewe ilitushangaza pia. Katika uchunguzi wetu tukasema hata kwa hali hii ni ngeni sisi kwetu. Ikabidi tufanye safari ya kuja kwa mjomba ili tujue tufanyaje.
Sawa. Sawa. Nimemuulizeni hili nina maana mimi mtu mzima nisije nikaulizwa alafu nikakosa jibu. Ndio maana nikawahi mapema kwamba kuna chochote kile mlichokuwa mmemfanyia, maadamu mmenidhihirishia wazi hakuna tatizo, lakini sababu ni njaa.
Hakuna kitu chochote ambacho kilichotokea, hakuguswa kufanya chochote.
Sawa, naenda mara ya mwisho, naenda kutoa maelezo yote. Nadhani kama mzee atanikubalia, lakini likishindikana, akinikatalia kuja huku na kufanya ushirikiano wa namna gani tumstiri mwenzetu, basi nitakuja kuwaelezeni vijana.
Sawa mjomba, haina shida. Sisi tuko pamoja na wewe sambamba. Yaani utakapotoa mguu na sisi tunaweka. Yaani changamoto ambayo yote itakayotokea, sisi tuko pamoja na wewe bega kwa bega. Hatuwezi kukuacha mjomba.
Mimi naelekea.
Oya, kwenye maisha ya kweli mshikaji wako anazingua mwanangu.
Ah, sijakuelewa. Anazingua kitu gani?
Yaani huwezi kuamini mwanangu, yaani mtaani jana anagombania chura.
Hii anagombania chura. Mademu wote mwanangu alokuwepo sasa hivi anagombania chura.
Alafu huwezi kuamini nilikuwa na mrespect kinyama yani. Ila mpaka anakuja kugombania chura. Oya mchumba huyo mwanangu. Oya.
Eh.
Oya, oya. Oya churanga zodo. Njoo hapa. Aitazalau.
Mali hapa.
Oya tumuingie mwanangu.
Wa wewe. Tulia mwanangu, macho ya watu.
Sema kisasa sio kesi. Mchumba leo tumemkosa, siku nyingine lazima tumpate yani.
Unajua nini? Mimi tangu siku ya kwanza nilikupenda sana. Ila nilishindwa tu kukwambia.
Kweli?
Ndio. Ila nikajua kwamba ipo siku tu nitafunguka. Kwa jambo la kukutana na wewe pale kwangu ilikuwa ni faraja sana. Na ndio maana wakati unanizungusha zungusha nimemind. Yaani nimekasirika kweli. Nikwambie kitu mpenzi wangu. Mimi type zangu ni maselela. Sina hobi kabisa na vibajaji. Yaani si kama kule nilikuwa najichosha tu. Mtu wenye mwepesi sana yule. Mimi type zangu maselela kama nini.
Natamani niseme, niseme, natamani nimwambie, nashindwa.
Kachumbari.
Nataka nimpende, anipende, nipendane na yeye. Natamani niseme, Niseme, natamani nimwambie.
Mjomba,
Naam mjomba.
nakushukuru sana. Kukushukuru kwamba kulingana na sehemu hii, kwa mazungumzo haya ambayo tunazungumza, inatakiwa nyumbani, lakini imekuwa bahati nzuri tumekutana kama hivi. Basi yote hata tukiongea hapa bila shaka ni maneno. Ujio wangu mkuu ni swala la Saleha, lakini najua vizuri tu kwamba amekukosea marehemu, lakini hata sisi tumekukosea, kwa maana alikuaga anaenda kwa ndugu yake, lakini kule alokoaga si ndiko alikoenda. Ameenda kule ambapo wewe hukujui, na ndikampata balaa. Hilo amekukosea yeye, lakini hata sisi pia tumekukosea. Hiyo tunaomba kwako utuie radhi, na maanisha utusamehe. Lakini mbali na hayo, kwamba utazame kwa imani yako, kwa busara yako na kwa ubinadamu pia, namna gani ya kumstiri mkeo, tukashirikiane kwa pamoja, tuhudhurie kwa pamoja, tumstiri. Haya mambo mengine yanaendelea, tutajua tufanyeje, lakini kwanza akishastiriwa binadamu, nadhani yote atakuwepo, yataisha mengineyo. Kwa hiyo nakuomba mjomba.
Sawa, nimekuelewa mjomba. Kwa hekima zako nitashiriki, lakini kwa ombi hili moja tu.
Lipi tena hilo?
Najua mke wangu hajafia kwako wala kwa dada yake. Nataka mumrudishe alikokufia, ndipo na mimi nitashiriki.
Sawa, nimekuelewa. Kwangu mimi hakuna tatizo. Kwanza nashukuru sana kwa kunikubalia. Nashukuru sana, umetumia ubinadamu wa kutosha na roho ya kiimani pia. Kwangu mimi halina shaka. Mimi naenda, nitaenda kulifanya hilo.
Sawa mjomba.
Amina, amina. Haya. Amenikubalia. Alhamdulillah.
Mimi sioni haja ya wewe kuendelea kuwa na mawazo, na wakati leo ni siku yetu ya furaha, ni siku ambayo tumeanzisha mahusiano yetu mapya. Mi naamini hilo limeshaisha, na uzuri ameamua mwenyewe kuondoka. Mi naamini tu tungeendelea na mambo yetu.
Usichukulie simple kiasi hicho Sairata. Kumbuka wewe ni binadamu, ana moyo. Moyo ni kipande kidogo sana cha nyama, lakini hubeba maumivu makali sana. Kachumbari ni mwanamke ambaye amejitolea sana kwa ajili yangu, kwa hili na lile. Mimi nakula kupitia Kachumbari, navaa kupitia Kachumbari.
Ina maana unampenda sana Kachumbari kuliko mimi, na wakati muda mchache tu hapa Sahil umetoka kunipa ahadi kede kede, umeshasahau.
Hapana, sina maana hiyo. Kitu ambacho nakifikiria zaidi nikiona kwamba wewe na Kachumbari ni zaidi ya marafiki, ni kama ndugu. Leo hii najikuta kwamba labda mimi ni chanzo cha nyinyi kuwagombanisha.
Usijali, mi naamini Mungu kaamua tu yote, sio wakati wa wewe kujiumiza.
Sawa, wacha tuone mwisho wake.
Tulia, tulia, nimekwambia tulia, nisikilize. Nisikilize mbowe, msichukulie baridi kama mnavyochukulia ujue. Tulia kama moja mtu chini. Hebu tulia kwanza, twende chini. Oa, tulia.
Tulia, usilete ushamba wewe, nitakupiga ushamba
Nini wewe? Oa, tulieni, oa, oa, sikilizeni wanangu. Oa.
wewe. Tulia tu.
Oa, tulia hapa yenyewe poa wewe.
Usichukulie baridi wewe.
Nyi vijana. Kumbe nikitoka mimi ndio puuzi mnaofanya huko. Eti nini mnafanya? Kareti imehamia humu ndani.
Hamna mjomba, unajua mimi nipo zangu ndani nasikia kelele wewe, nikajua baba jirani huko mtaa pili anampiga mke wake. Natoka namkuta mshikaji anamuonea huyu.
Na hiyo chupa ulioshika?
Naam.
Ni wewe. Baada ya kufikiri jambo la muhimu, hii mnanitia mimi aibu. Wo maana yake nini?
Mjomba, mimi nikwambie tu hapa, yani mimi kila nikiwaona mimi nachafuko yani vibaya yani.
Hebu sikilizeni sasa. Upuzi mnaofanya. Jadilini vitu ambavyo vya maana. Mnajua kabisa kuna tukio hapa. Wo imekuwaje? Sasa basi, kinachotakiwa kufanyika hapa, twende tukauchukue mwili wa marehemu, tuurudishe kule alikokufia. Na sio malumbano.
Jombi, hiyo sawa. Hiyo ndo natakiwa ufanye hivyo Jombi. Oya tula kuli bali tulia, yani tulia. Oya kula nyama nyamaza tulia. Wewe si kidume, sasa ngoja ukakutane na kidume mwenzio.
Ah! Nini unafanya tena? Wote kwa pamoja twende tukauchukue mwili wa marehemu tukaurudishe kule alikokufia. Nyinyi kweli mna mdomo sana, wababe sana nyinyi. Sisi wenzenu zamani tulikuwa hivyo hivyo. Ha, twendeni kule tukauchukue mwili wa marehemu haraka.
Oh,
Twendeni sasa.
Uzi, Uzi.
Mashinge, unajua hayo yote umeyataka wewe haya. Sasa mfano mimi kama ningekuwa nimekimbia haya yote yasingetokea ndugu yangu. Hebu angalia leo hii mwili unachukuliwa hapo na kupelekwa tena nyumbani kwangu. Sasa mimi sijela ile pale naiona ile kaka.
Bwana, usiletee mimi matatizo bwana. Nimekwambia tulia. Wewe shida yako nini? Ule mwili tunaochukua tunaupeleka pale. Tukishapeleka pale mume wake anakuja, tunaenda kuzika mwili, swala limeisha. Kila kitu niachie mimi, nitashughulika nacho. Wewe shida iko wapi?
Kaka, tatizo lipo. Ule mwili at least ungechukuliwa basi ungepelekwa kwa mume wake. Sasa mwili unachukuliwa unapelekwa nyumbani kwangu, mimi ndo mume wake sasa. Eh?
Kwa nisikilize bwana. Usiletee mimi matatizo bwana. Nimeshakwambia hili swala niachie mimi, kila kitu nitashughulika nalo. Yaani lile geto nitaambia mimi la kwangu mimi, yule demu nimempeleka mimi pale. Sasa unaponiletea mapepe ujue mimi nitakuzingua. Kwa sababu unakuonekana kichwa uelewi. Kichwa maji. Wewe msala niachie mimi, nitashughulikia kila kitu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kama nikikubali mwili uchukuliwe hapa na upelekwe nyumbani kwangu, wewe utasema kwamba kile chumba ni cha kwako?
Kipi hujanielewa hapo? Nimekwambia kila kitu niachie mimi. Lile geto la kwangu mimi, yule demu nimempeleka mimi. Twende ndani. Twende ndani nimekwambia.
Salha. Salha mke wangu. Mjomba, mimi niliyajua haya na ndio maana nikakwambieni mumlete huku. Nadhani mmemuona mwanenu.
Haya sasa. Nini unafanya mwanangu? Eh? Hii si aibu? Unaletea aibu mimi maana yake nini? Yaani unafanya mambo ambayo hamna hata maadili. Ndio nilivyokulea hivyo. Eh? Unakuja kufumaniwa huku. Maana yake nini?
Fedha kubwa sana unaletea mimi Totolo. Jamani, sura yangu mimi niiweke wapi? Eh? Ndio kazi yenyewe hii.
Mjomba, nisamee, nisamee mjomba wangu. Ni shetani tu amenipitia.
Ah, kumbe ulitegemea kwamba ufanye kosa, ufumaniwe alafu niombe msamaha, si ndio? Hujui kwamba mjomba ndio mama? Ala, acheni tabia hiyo.
Mume wangu, nisamee. Najua unanipenda. Na mimi nakupenda mume wangu, ila naomba nisamee. Ndio kwanza kosa la kwanza mume wangu. Mjomba, niombe msamaha. Dada, nakuomba udugu wangu, niombe msamaha. Haya mambo tu yaishe. Mume wangu.
Mjomba, kwa mambo alinifanyia mke wangu, kuanzia leo mimi si mke wangu tena.
Mume wangu, mume wangu. Mjomba. Mume wangu.
Ili mradi tunaishi, ili mradi tunaishi, marafiki wanafiki, tunaishi kwa manati.
Mjomba, niombe msamaha kwa mume wangu. Mume wangu.
Uzi, Uzi.
Kachumbari, mbona uko hapa afu unalia?
Shemeji, nimemfumania mpenzi wangu na rafiki yangu, roho inaniuma sana. Na sio tu kumfumania, nimemkuta na rafiki yangu kipenzi, mtu wangu wa karibu, mtu ambaye namwambia kila kitu changu, siri zangu zote namwambia yeye. Kwani ananifanyia hivi?
Pole sana. Unajua hii ndo hali halisi ya ulimwengu. Siku zote kile unachokithamini hakiwezi kujua thamani yako. Sasa ila hapa sio sehemu sahihi ya kulia wewe.
Faki, mimi simpendi tena Sahil. Nakupenda wewe. Naomba upokee moyo wangu na hisia zangu uzichukue uziweke kwako. Najutia sana kufanya maamuzi kumpenda mwanaume asiyenijali. Angekuwa ni mwanaume ambaye ana ndoto na mimi asingeweza kwenda kutembea na rafiki yangu. Naomba unipokee.
Nakupenda pia Kachumbari. Pole sana. Sawa mama.
Bongo Sinema.